Hatimaye Rayvanny ameweza kufuta utambulisho kwenye biography yake ya Instagram unayomhusisha na lebo yake ya WCB, yani Wasafi. Na story kamili nitakusogezea undani zaidi wa habari hii imekaa vipi mpaka tunahisi ama inasemekana kwamba Rayvanny yeye na WCB basi ni ameamua kubaki Next Music Level, ile lebo yake ambayo ameanzisha ama vipi? Undani wa stori zote ama stori yote hii utakuta ndani ya taarifa hii ukiendelea kunisikiliza, lakini make sure kwamba we umesubscribe. Unaweza kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video hii, and then baada ya hapo itakuja kengele, basi unatakiwa press mara moja ili ku make sure kwamba ume turn on your notification na unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa zetu pale tu ambapo tunakuwa tumekusogezea. Unaambiwa kwenye story kamili ni kwamba star muziki wa Bongo Flava ambaye ni mkurugenzi mkuu mtendaji wa rekodi lebo ya muziki ya Next Level Music, namzungumzia Rayvanny, ni kama yupo mbioni kuondoka kabisa katika lebo mzazi ama lebo mama ya WCB baada ya muda mrefu wa fununu na uvumi kuenezwa hivyo. Hii ama hili limeweza kubainika wazi kupitia ukurasa wake wa IG Instagram, ambapo Rayvanny bana ameondoa au kufuta baadhi ya maneno yaliyokuwa kwenye biography yake kumtambulisha kama mmoja kati ya wasanii wa lebo hiyo ya Wasafi. Maneno ambayo ameondoa kwenye bio yake ni yale yaliyosomeka ama yaliyokuwa yakisomeka signed under WCB, na sasa bio yake imebaki kutawaliwa na maneno CEO NLM Music pekee, yani ndo CEO wa Next Level Music. Kwa muda mrefu sasa baada ya msanii Harmonize kuvujisha maongezi baina yake na Rayvanny kuhusu sakata la kipindi alipokuwa akiondoka Wasafi, basi msanii Rayvanny amekuwa akionekana kukosa utulivu ndani ya lebo ya Wasafi na mara nyingi basi kuonyesha ishara za kutoka, japo uongozi wa lebo hiyo kubwa kabisa katika ukanda wa Afrika Mashariki imekuwa ikikanusha madai hayo. Harmonize aliporejea nchini Tanzania kutoka ziara yake ya kimuziki nchini Marekani, alivujisha maongezi yake na Rayvanny peupe mbele ya waandishi wa habari kadhaa, maongezi ambayo Rayvanny alisikika akimtetea Harmonize dhidi ya vitendo vya bosi wao Diamond Platnumz na kusema Simba ama kuweza kumsema Simba vibaya kwamba akuwa anamfanyia Harmonize fadhila kipindi akiwa chini ya Wasafi. Nikakumbusha tu hata kipindi ambacho Harmonize alipokuwa akihusishwa kuondoka ndani ya lebo ya Wasafi, kabla hajatangaza rasmi kuachana na lebo hiyo, alianza kama ambavyo ameanza Rayvanny kuweza kufuta utambulisho katika bio yake, na ndicho kitu ambacho ameweza kukifanya Rayvanny right now, na kinaonyesha kwamba inawezekana kwamba Rayvanny tayari anaanza kuaga WCB, na hiyo tu haijakuwa ni exclusive, lakini itakapokuwa exclusive nitakusogezea pia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Mimi niweze tu kukwambia wewe una lipi la kusema. Je, ni sahihi kwa Rayvanny kuweza kuachia ngazi? Je, atakuwa amemaliza mkataba wake ama vipi? Ama nini ambacho kina happen? Unaweza kuniambia hapo chini kwenye comment section kwamba unahisi ni sahihi kwa Rayvanny kwa anachokifanya ama sio sahihi. Je, unamshauri nini Rayvanny? Vipi kuhusiana na lebo hiyo ya WCB? Itaendelea kuwika kuonekana kwa wakali wake kuweza kuondoka? Tumeweza kuona wa kwanza alikuwa ni Rich Mavoko, lakini tukapata kushuhudia pia Harmonize. Right now anahusishwa Rayvanny. Vipi lebo ya WCB inakuelekea, ni sahihi ama siko sahihi? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitatia nukta hapa kwa siku hii hapa ya leo. Nilikudropishia mchongo mzima huu wa Rayvanny na WCB. It's your girl Ray Kavishe. On Instagram cheki na mimi kupitia IG yangu utanikuta huko kwa jina moja tu la Ray_Kavishe, lakini pia Facebook utanipata kwa jina hilo hilo la Ray Kavishe. Till next time, bye bye.